Uchaguzi. Nataka inapofika mwezi wa 10 katika huu mkoa wetu, katika huu mji wetu, kusiwe na nafasi inayogombaniwa tukawa hatujaweka mgombea. Mnanifahamu? Mnanifahamu? Iwe ni mwiko kuongozwa tena na watu ambao hatujawapigia kura. Mji wote huu kuna wenye viti wa mitaa, sio? Niambieni nani mmoja wao amepigiwa kura na wananchi? Si mwenyekiti wa mtaa, sio mjumbe wa mtaa, sio mwenyekiti wa kijiji, sio kitongoji, sio halmashauri. Hakuna aliyechaguliwa hata mmoja. Iwe mwiko kuongozwa tena na watu wasiochaguliwa na wananchi. Ndio maana mnaonewa, ndio maana watu wenu wanaumizwa, wanatekwa, wanateswa. Hakuna kiongozi anayekutoa sauti kwa sababu wote wamepachikwa pachikwa. Akipachikwa hata kutetea wewe. Ukimchagua unaweza ukamwambia, wewe nilikuchagua, kwa nini hunitetei? Kwa nini unanyamaza mambo mabaya yakifanyika? Unanielewa? Kwa hiyo kazi ya kuhakikisha tuna viongozi tunawachagua wenyewe lazima tuifanye mkoa huu, tuifanye mji huu. Mkoa mmoja wa mikoa maskini kuliko yote nchi nzima ndio unaoongoza kwa kuchagua CCM na Dodoma. Penye waliopigika zaidi ndio wanaochagua CCM zaidi. Inabidi tufanye kazi, na ni kazi zimechaguliwa kazi, angalau yale yanayohitaji mkono wa binadamu kuyaondoa tuna uwezo wa kuyaondoa. Yanayohitaji mkono wa Mungu tutaenda makanisani na misikitini. Yale yanayohitaji sisi tufanye kazi, lazima tufanye kazi, kusiwe na kisingizio. Sawa sawa jamani. Sasa tutakuja kuelezana yote haya kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 6. Mwezi mzima nitakuwa mkoa wa Singida, Julai yote nitakuwa Dodoma, Agosti yote nitakuwa Morogoro. Lazima tufanye kazi. Hilo nimelimaliza. Nije kwenye hili la leo. Hili la leo vile vile sio linawahusu, linanihusu na linawahusu na nyie. Manake nyie ni watu wa kwetu, au sio? Nyie ni watu wa kwetu, nyie wote ni watu wangu, sawa? Mnafahamu mimi nimefanya mikutano na nyie hapa miaka na miaka na miaka, na mnafahamu yaliyonikuta, sio? Mlikuwa hamjaona ushahidi waliotokea, sawa? Ushahidi ni mie mwenyewe, lakini ushahidi wa mzuri zaidi nafikiri ni hii habari hii. Hii gari hii. Hii gari tumeipata juzi, ilikuwa polisi kwa miaka 7. Ukiangalia hiyo gari kwenye mlango wa mbele, huo mlango wa mbele wa bwana mkubwa nilipokuwa nimekaa, una matundu ya risasi 22. 22. Na 16 kati ya hizo zilinipata. Unaweza ukayahesabu kabisa. Zilizopiga dirisha la kioo sijui ni kiasi gani, kwa sababu dirisha lilivunjika kabisa na la upande ule lilivunjika vile vile. Lakini yale unayoweza kuhesabu kwenye mlango wa mbele tu 22, mlango unaofuata yako 6, na dirishani kuna moja, upande ule yako 5. Jumla kuna matundu ya risasi kwenye gari hii unayoweza kuyahesabu yako 32. Yalielekezwa kwa mtu huyu. Sasa Mungu ni mkubwa sana.
Mungu wetu ni Mungu mwema sana. Bado nimesimama hapa naweza kucheka na nyie, sawa sawa, kwa sababu Mungu wetu ni mkubwa. Sasa ushahidi ni huu, gari ni hiyo. Watanzania huko waliko wamependekeza jambo hivi, wamesema hii gari inaelezea historia ya nchi yetu katika kipindi fulani cha historia hiyo. Inaelezea historia ya miaka migumu kabisa ambayo tulipitishwa na yule bwana yule, na wamependekeza kwa sababu hiyo hii gari iende makumbusho. Sawa sawa, iende makumbusho. Sasa utaratibu wa nchi hii huwa makumbusho ni Dar es Salaam, tutaubadilisha. Kwani Singida haiwezi kuwa makumbusho?
Inawezekana.
Haiwezekani.
Inawezekana.
Si ni uamuzi tu.
Hapo nyumbani
Tutauamua, tutaamua itakapofika. Hii gari haitaenda kukaa Dar es Salaam.
Ikae Singida.
Ikae mahali aliko mtoto wenu, au sio? Alikotokea mtoto na mliko nyie, au sio?
Sahihi.
Kwa hiyo tutayaweka sawa baadaye, lakini kitu muhimu, Watanzania wanapendekeza iwe kwenye makumbusho, iwe kielelezo cha jinsi ambavyo nchi inaweza ikaharibiwa tukiwa na uongozi wa hovyo hovyo. Sawa sawa.
Ndio.
Sasa ikienda makumbusho, mie sina gari hapa, si ndio hivyo?
Ndio.
Sina usafiri, Kazi itafanyikaje?
Ndio. Haiwezi kufanyika.
Haiwezi ikafanyika.
Sawa.
Kwa hiyo Watanzania wamependekeza tufanye mchango wa kunitafutia gari ili hii iende makumbusho. Sawa sawa.
Sawa.
Na tangu juzi wana michango inaendelea, na mimi nitawapa namba na nyie, kwa sababu hii habari ni ya kwenu vile vile. Sawa sawa, ili na nyie mfanye nini?
Mchangie.
Muweke cha baraka yenu, sio kila mmoja aweke mkono wake. Kila mtu akiweka mkono wake, ili jambo litakuwa na baraka za Mwenyezi Mungu mwenyewe, au sio? Kwa hiyo tawapeni namba muda si mfupi, ili tupate usafiri kwa ajili ya mimi kufanya kazi, hii gari iende makumbusho. Hilo ni la pili ambalo nilitaka kuja kulizungumza. Kuna la zaidi, naomba niwaambieni namba. Kwa hiyo kama mtu akikwambia kuna upigaji hapa, mwambie hivi, kama tunampelekea mwenyewe, akipiga mwenyewe manake hana gari, au sio? Akizipiga hana, manake Waswahili wameshaanza kusema hey, hapa hapa. Sasa zote ni zina jina langu. Ukipiga, ukituma ikaenda jina lingine, ujue wajanja wameshaingia, usiendelee. Likija jina unalolifahamu endelea, sawa?